Mbali na hayo ni kwamba kizaazaa kilitokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta baada ya mwanadada anayedaiwa kuokolewa kutoka nchini Saudi Arabia kuzua vurumai alipomkabili wakala aliyepanga safari yake.
Katika video iliyosambaa mitandaoni, mwanadada huyo alisimulia yaliyomsibu nchini Saudi Arabia ambako alikuwa kwa muda wa miezi 5.
Siku chache baada ya Diana Chepkemoi, kijakazi ambaye alikuwa amekwama nchini Saudi Arabia, kurejea nyumbani, kijakazi mwingine amerejea salama, lakini kurudi kwake na machungu aliyopata vilisababisha sarakasi katika kanda iliyosambaa katika mitandao ya kijamii.
Huyu mwanamke aliniuza Saudi Arabia, alikuwa anataka nikufe, muache nishike yeye.
Kijakazi huyo mwenye hasira akionekana kumfokea mwanadada ambaye anadaiwa kumfadhili safari yake ya kwenda katika eneo la Ghuba ambako alikuwa akidhulumiwa.
Hii ndio ofisi wanatuhusia Saudi Arabia. Hii ndio ofisi wenye Wakenya wanakufia pale ndani, wakipelekwa polisi wanaenda kuuliwa. Hii ndio ofisi ya huyo mama.
Akielezea mateso aliyopata nchini Saudi Arabia, mwanadada huyu alitaka wakala huyu akamatwe.
Serikali wako wapi? Mbona huyu mama asiwekwe ndani na amenitesa miezi 5 nikilala kama sela na kunywa maji asiwezi, na anakuja kuniona. Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini?
Mwanadada huyu anadai kuwa wakala huyu hakumsaidia kupata msaada bali alimwacha ateseke. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini.
Uenda usaidie watoto wa watu kwanza. Hiyo ofisi yako lazima ifungwe. Si ati unakuja kuniona hapa na niliumia.